Asante tena, asante tena wababa kivita, asante tena Wakurungwa, asante tena Ewanyankela ama Ewanya Elukusa, asanteni tena wote basi ambao mmeendelea kumuunga mkono na kumsapoti Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mwalimu wa chambuzi ama mchambuzi mkuu, aka mkulima wa mananasi. Mimi nipo tu kama sipo, lakini ndio hivyo tena, nilikuwepo kontokako. Amani amani kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Natamani sana, natamani sana mimi vita vingeisha jana, lakini nani mimi niseme hivyo leo? Ni nani mimi niseme hivyo leo? Vita ni washirika, vita ni teknolojia, vita ni uchumi, vita ni intelijensia, vita ni kujitoa muhanga, na vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita sio maneno, vita ni vitendo, na vita ni malengo, na vita haviwezi kuisha mpaka malengo yatimie. Na vita vina faida kubwa sana katika baadhi ya watu. Vita vinasababisha sheria mpya kuundwa, vita vinasababisha uchumi kubadili mwelekeo wake, vita vinasababisha wakimbizi kuongezeka, vita vinasababisha magonjwa kuongezeka, vita vinaondoka na viongozi mbalimbali, vita hujenga chuki na uhasama wa kudumu, na vita pia usisahau vina tabia ya kumaliza uhasama, na vita pia hutajirisha baadhi ya makampuni ya chakula, makampuni ya silaha, makampuni ya madawa, makampuni mbalimbali hunufaika ama hutajirika kupitia vita. Lakini vita pia huharibu uchumi, vita hupoteza historia ya watu fulani fulani, vita husababisha vizazi kupotea. Yote hiyo ni kwa sababu tu ya vita. Sasa lengo kubwa sio kuzungumza hayo mimi, lengo kubwa naendelea kushangaa na kusikitika kwa ndugu zetu ambao wanaendelea kupata shida Mashariki ya Kati, ambako safari hii wamekalia kutikavu, na Myahudi pia mbali na kwamba ameendelea kuingia hasara tangu vita vimeanza, lakini hawa ndio Wayahudi bwana, hawa ndio Wayahudi bwana. Wao kama wao wanaamini katika ya kwao, wanaamini katika Jewish Talmud, kitabu kidogo ambacho wanacho, ambacho kimesheheni na kimecontain mwongozo katika kuishi kwa ajili ya Wayahudi. Unaposikia Jewish Talmud, fahamu ni kitabu kidogo ambacho ni mwongozo katika kuishi kwa ajili mahususi na maalum kwa ajili ya Wayahudi. Kitabu hicho hakipo Google, hakiuzwi madukani, hakipo popote pale, ila unaweza ukagoogle ukapata baadhi ya nasaha chache na chambuzi na dodoso chache kuhusu kitabu cha Jewish Talmud huwa kinamaanisha nini. Kwa kuibia kidogo tu kwamba kitabu hicho ndo kinalinda Agano la Kale. Unafahamu kwamba kwa nyinyi Wakristo wote ambao mnafuatilia, ambao nyinyi ni waumini, ambao mnaamini ya kwamba Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu, na mengine ni mataifa ya shetani kama Tanzania, Kenya, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Botswana, Afrika Kusini, Namibia, Angola, wote nyinyi ni mataifa ya shetani isipokuwa tu Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu. Wale ni wateule, wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, nyewe wengine sio wateule. Lakini fahamuni ya kwamba sasa ukiombea Israeli basi unakuwa umebarikiwa, lakini pia ukiinyoshea kidole ukaizungumzia vibaya basi wewe umelaaniwa na kizazi chako. Sasa sijajua mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nitakuwa nimebarikiwa na nitakuwa nimelaaniwa, kwa sababu mimi kila siku nimekuwa pengine nikizungumzia vibaya taifa la Israeli. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati, Wayahudi ama taifa la Mungu ni taifa la aina gani? Je, taifa la Mungu ni taifa ambalo linaua watu wengine wasiokuwa na hatia? Taifa la Mungu ni taifa ambalo linaiba ardhi ya watu wengine. Taifa la Mungu ni taifa ambalo linatengeneza sera ngumu na kutengeneza kwa mazingira magumu ya kuishi kwa binadamu wengine. Taifa la Mungu ni taifa la namna gani? Kwa kumbe Wayahudi wa leo, Wayahudi wa sasa sio wale wa zamani. Hawa ni Ashkenazi na Khazarians ambao asili yao ni Ulaya Mashariki, ambapo kulingana na baadhi ya waandishi wa vitabu mbalimbali wanakuambia kwamba Wayahudi wa leo ni kabila la 13 na sio makabila 12 ambao watu wa Yakobo. Hiki ni kizazi kingine tofauti kabisa na Israeli ya leo hailindwi na Mwenyezi Mungu, inalindwa na Marekani. Japo kauli aliyoizungumza Benjamin Netanyahu alisema kwamba hata kama dunia isipoisupport, isipoisaidia Israeli, wao wako tayari kusimama kidete, watapigana mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu wanaamini kwamba Dunia iko upande wao. Ndugu yangu naye nisikiliza hapo ulipo, je, we uko upande wa nani? Lakini pia vile vile usahau kwamba vitabu vyao hivyo, kwa maana kwamba Biblia na Qur'ani vimewaruhusu watu kuua pale inapobidi kuua. Na kumbuka vile vile kauli ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu ya kwamba kumbukeni walichowafanyia Waamaleki, kumbukeni walichowafanyia Waamaleki, kauli ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu. Na mimi nimekuwa nikiwakumbusha mara kadha wa kadha ya kwamba Waamaleki walikuwa ni mamluki. Mamluki asili yao kwa ni Afrika ya Magharibi, ambako wana tabia ya kuvamia baadhi ya mamlaka na himaya fulani, kupora na kuiba mali, mwisho wa siku wanatokomea. Walikuwa na ubobezi na ni wazuri vitani. Hawa waliwasumbua sana Waisraeli kipindi wametoka utumwani huko nchini Misri hapa katikati, lakini baadaye kwa gharama kubwa, kwa kafara kubwa, kwa shida kubwa, jasho na damu liliwatoka Wayahudi, mwisho wa siku wakapita. Lakini baadaye ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza anazungumza kwamba Wayahudi walirudi kwa ajili ya kulipa kisasi. Kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Hata hivyo watu wamechoka kuishi na dunia haichoki kutushangaza. Aliyewahi kuwa msemaji wa Umoja wa Kimataifa, namzungumzia Nikki Haley, kipindi cha Donald Trump, mwanadada huyu ambaye ana asili ya India, lakini amewahi kuwa senator, ni kiongozi tu kwa maana pia ni mgombania, amejaribu kugombania nafasi ya urais nchini Marekani. Utakumbuka mwaka 2018 alifanya kazi kwa ukaribu na Bonyenye, namzungumzia Donald Fred Trump. Kwa kipindi hicho alienda kutembelea Israeli, na alipofika kule Israeli akaandika ya kuandika katika baadhi ya maeneo, katika baadhi ya makombora ya kwamba kill them all. Kill them all maana ni kwamba ni moja ya ajenda, ni moja ya kauli mbiu ambazo wale wa Israeli, wale wa Israeli tunawaita Wazayuni. Wazayuni kazi yao kubwa, Wazayuni wanataka serikali ya Israeli iue wa Palestina karibia wote, yani waondoe katika eneo lile wote. Mtakumbuka kulingana na historia ya Biblia na vitabu mbalimbali, nasema kabisa kwamba hao watu wawili kati ya Palestina ama Wafilisti ama Philistines na Waisraeli ni watu ambao wamekuwa katika ugomvi huo kwa kipindi kirefu, tunazungumzia miaka 3500 iliyopita kutoka sasa hivi ninavyozungumza. Lakini Nikki Haley amenukuliwa vibaya, amenukuliwa na amekemewa na amechukuliwa na baadhi ya watu ama commentators mbalimbali kwamba ni mwanamke ambaye ana roho chafu, ama mwanamke ambaye ana roho mbaya, au mwanamke ambaye anahamasisha mauaji zaidi yafanywe na serikali ya Israeli baada ya kujieleza kwamba kill them all. Sijui kama nitaweza kukusomea kidogo kwa kile ambacho amekiandika Nikki Haley, lakini sio mara ya kwanza kwa Nikki Haley kuitaka serikali ya Israeli iue wa Palestina wote ama ifanye vurugu kipindi. Utakumbuka mwaka 2018 kulikuwa na Intifada movement tena Mashariki ya Kati baada ya Marekani kuitambua Jerusalem yote kama ndo makao makuu ya serikali ya Israeli. Utakumbuka kwenye kitabu alichoandika Saint Augustine kwamba the city of David is the city of God, kuna kwamba the city of David is Jerusalem. Jerusalem ni mji wa Mungu na mji wa Daudi ni mji wa Mungu. Kwa hiyo maana ni kwamba Wayahudi wanaamini ya kwamba pale ni kwao na Jerusalem yote ni ya kwao. Hakuna namna eti mnaweza mkagawana Jerusalem ni ya kwao, kwa sababu the city of God is the city of David and the city of David basi is the city of God. Lakini Nikki Haley, mwakilishi wa zamani wa Marekani katika Umoja wa Kimataifa ambaye alisafiri kwenda Palestina inayokaliwa kimabavu, wakati akitembelea makazi haramu katika ukingo wa Magharibi, aliandika maandishi kwenye baadhi ya mizinga na kutia saini. Picha zilizochapishwa mtandaoni zinaonyesha kwamba Haley aliandika kwenye risasi au kwenye mabomu ya kwamba wamalize wote, yani kill them all, wamalize wote. Marekani daima inaipenda Israel. Na ndio maana nikawa nawaambia siku moja kwamba Marekani hata azungumze vipi, hata afanyeje vipi, hawezi geuka kwenda kinyume na Israel. Mnakumbuka mwezi mmoja uliopita kama sikosei, serikali ya Marekani ilitenga dola za Kimarekani bilioni 95, zaidi ya trilioni 100 ama trilioni 200 kwa pesa za Kitanzania, na bilioni karibia 26 zikatengwa kwa ajili ya kwenda kuisaidia Israeli, na bilioni karibia 21 61 zikatengwa kwa ajili ya kwenda kumsaidia Volodymyr Zelensky, na bilioni 2 ama 3 zikatengwa kwa ajili ya kuisaidia Taiwan. Kwa maana kwamba Marekani usimwamini sana, anaweza akaifokea Israeli na anaweza akaisaidia Israeli, na Marekani hawezi kugeuka Israeli sababu Marekani hiyo hiyo inatawaliwa na kuendeshwa Na Wayahudi. Na nadhani nishaelezea swala hili kwamba Marekani yatawaliwa na kuendeshwa na Wayahudi, na nishawazungumzia nikawaambia kwamba hata vyama vikubwa vya siasa nchini Marekani kama Democrat na Republican ni vyama ambavyo vinafadhiliwa na Wayahudi. Haley alikuwa ni mmoja wa wafuasi wakubwa wa Israeli wakati wa utawala wa Donald Trump, na alijaribu mara kwa mara kubadilisha mada za mikutano ya Umoja wa Mataifa kuhusu Israeli hadi mjadala kuhusu Irani. Yeye ni mmoja wa wapokeaji wakubwa wa misaada ya kifedha kutoka kwa lobby zinazounga mkono Wazayuni huko Amerika. Baadhi ya watumiaji wa mtandao wamezingatia hatua ya Nikki Haley kama mfano wa uchochezi, mfano wa mauaji wa halaiki, na inahitaji kesi katika mahakama za kimataifa. Wazimu wa Marekani unafikia kilele chake katika mawazo ya wainjilisti, askari wa shetani wanaojiandaa kwa vita vya apokalipto na uharibifu mkubwa huko duniani. Basi katika mengi na mengineyo, ni mimi tu ndugu yenu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa na maarifa ili basi kukufanya wewe usiishi maisha ya kuungaunga au uishi maisha ya michongo michongo. Nipo mimi kama sipo, lakini ndio hivyo nilikuwepo kontokako na amani amani kama mbinguni. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, nikimaanisha kwamba dawa ya moto ni moto, kwani nikimaanisha kwamba kuchamba kwingi basi kuondoka na mavi, nikimaanisha kwamba indama haizali mwenda kama wazungumzavyo ndugu zangu wagogo. Lakini pia vile vile vita ni washirika, na vita ni intelijensia, na vita uwe na jeshi bora, na vita ni teknolojia, na vita sio maneno, vita ni vitendo, na vita vina malengo. Bila malengo vita haviwezi kuisha. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Natamani sana vita vingeisha jana, lakini nikumbushe tu kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati wa amani, kwa sababu hamna mtu aliyetafuta amani wakati wa vita akabaki salama, na hakuna mtu aliyetafuta vita wakati wa amani akabaki salama. Ya kwangu mimi ni hayo. Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya aka Mkulima.